Infinix, the future is now.
Entertainment, lifestyle and gossip. Karibu kwenye The Big Five. Karibu kwenye The Big Five.
You're now cruising with the hottest and best presenter ever. This is Giant Man with the Magic Voice, Jacob Medek Zedek.
Kutoka Lagos nchini Nigeria, msanii Skales ameuthibitishia umma kuwa yeye pamoja na RT Foundation wameamua kuungana kwa pamoja kutoa misaada kwa wakazi wa Lagos kutokana na kipindi hiki kigumu ambacho wananchi nchini humo wapo lockdown kutokana na virusi vya corona kuendelea kuwa tishio. RT Foundation na Skales watatoa misaada ya vyakula kwa watu milioni 1 Lagos. Skales now ana jamu inaitwa Koope, humo ndani amempa shavu msanii kutokea nchini Marekani Akon. Nchini Marekani, Cardi B ameamua kuungana na Fashion Nova katika harakati za kupambana na virusi vya corona nchini humo na kuwa watatoa $1,000 kwa watu ambao wameathiriwa vibaya na ugonjwa huo. Cardi B na Fashion Nova kwa pamoja watatoa jumla kiasi cha $1 milioni kwa waathirika nchini Marekani. Tamasha la Coachella ambalo hujumuisha sanaa mbalimbali na wasanii kwa mwaka huu linategemewa kufanyika Oktoba 9 na Oktoba 11, lakini pia Oktoba 16 mpaka Oktoba 18, ambapo Frank Ocean, Travis Scott, Big Sean, 21 Savage, Megan Thee Stallion na other artists watahusu on the stage. Kwa sasa documentary ya tamasha hili ambalo limetimiza miaka 20 tangu kuanza kufanyika kwake imetoka, na humo ndani imejumuisha matukio yote muhimu tangu mwaka 1999 mpaka mwaka 2019, ikiwemo backstage moment, behind the scenes shows pamoja na matukio mengine yote ya mastaa kwenye tamasha hili. The Bad Boy Entertainment boss Puff Daddy amewataka Wamarekani weusi kuungana na kuchukua tahadhari zaidi juu ya virusi vya corona ambavyo vimezidi kuchukua nafasi duniani. Kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kueleza mambo mengi juu ya idadi ya vifo vinavyotokea nchini humo na kuwa kati ya vifo viwili vinavyotokea mgonjwa mmoja ni Marekani mweusi, na kati ya watu 16,267 wanaofariki kutokana na COVID-19 basi watu 8,000 ni Wamarekani weusi, hivyo kufanya idadi yote ya vifo kufikia 70% ya Wamarekani weusi. Amekazia pia Wamarekani weusi wasitegemee misaada toka serikalini, kwani hawatopata chochote, bali waungane na kusaidiana wao kwa wao. Mtoto wa kike wa Floyd Mayweather, Ian Mayweather, huenda akatumikia kifungo cha miaka 99 na faini ya $10,000 kama atakutwa na makosa ya kutaka kuua kwa kukusudia. April 4, mwanadada Yana Mayweather alishikiliwa na jeshi la polisi nchini Marekani huko Houston kwa kosa la kumshambulia kwa visu mwanadada aitwaye Latasha Jacobs ambaye alidai kwamba anatoka na NBA Young Boy ambaye ni mpenzi wa mwanadada huyu. Yana atarudi mahakamani mwezi Agasti kwa ajili ya kusikiliza kesi yake na tayari ameanza harakati za kutaka kujitetea kwa kumhaya mmoja wa wanasheria wenye nguvu na makini pale nchini Marekani aitwaye Kurt Schaffer. Hii ndio story ambayo imeweza kupata mamlaka kushika nafasi ya kwanza kwenye The Big Five ya Simulizi na Sauti with me, Jan Man Jacob Medikzedek.